Baba, nimeambiwa hapo hospitali wameishiwa gloves, wameishiwa vifaa vitakavyonisaidia mimi kujifungua. Wamesema nilipe shilingi 50,000 ili nichangie kwenda kununua vitu vitakavyosaidia mimi kujifungua. Mkuu wa mkoa, hii ni haki hii? Nikamwambia mama, pole sana, kwanza hiyo sio haki. Wamekujibu wapi? Akasema hospitali fulani. Nikamwambia safi, toka nje, chukua bajaji, nenda zako nyumbani, kamwambie mmeo achukue kisu na mikasi akusaidie kujifungua. Juzi nimempigia daktari mfawidhi wa hapa.
Neno la Mungu katika kitabu cha Mithali sura 29 na mstari wa pili, Biblia inasema wenye haki watawalapo watu hufurahi, bali waovu watawalapo watu huugua. Chalamila, hii imeonyesha kabisa wewe ni kiongozi mwovu usiyejali maumivu ya wananchi. Mama mjamzito yupo katika hali ya kujifungua, pengine utoe kauli yoyote, unasema achukue aende, achukue usafiri aende nyumbani akamwambia mume wake achukue mikasi. Hapana, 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 hapana. Nashangaa bado kuendelea kuwepo, nashangazwa na kauli hizi, nashangazwa kuwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam mpaka sasa hivi bado anaitwa Chalamila, na ikiwa kwenye kauli kama hizi, hapana, hapana, hapana.